Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Alhamisi ya Mei 16 mwaka 2019 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Jina langu naitwa Tumaini Msowoya. Spika wa Bunge Job Ndugai amemsimamisha kwa muda uwakilishi wa mbunge wa Shinyanga mjini Stephen Masele katika Bunge la Afrika PAP hadi taarifa rasmi zitakapotolewa. Kutokana na hilo, amemtaka mbunge huyo kurudi haraka nchini ambako pia atafikia mikononi mwa kamati ya maadili za bunge na chama chake CCM. Katika taarifa yake bungeni leo, Spika Job Ndugai amesema mbunge huyo amekuwa akifanya mambo ya hovyo na kugonganisha mihimili.
Sasa kwa kuwa tumekuwa tukimuita tangu Jumatatu hataki kurudi, ningependa kulifahamisha bunge hili kwamba kwa niaba yenu na kwa mamlaka nilionayo, basi nimemwandikia barua Rais wa PAP ya kusitisha uwakilishi tuliompatia Mheshimiwa Masele katika bunge la PAP hadi hapo kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge itakapokamilisha uchunguzi wa tuhuma dhidi yake na kukamilisha taarifa yake. Kwa hiyo kwa muda temporary suspension ya Mheshimiwa Masele kuwa mbunge wa bunge la Afrika hadi hapo tutakapomalizana naye hapa. Na hapa kuna kamati mbili zinamsubiri. Kamati maalumu hii ya bunge ya maadili, lakini pia kamati ya maadili ya chama chake, nayo kuna mambo inamhitajia kuja kujajibu hapa nyumbani. Kwa hiyo kuanzia sasa yeye sio mbunge wa bunge hilo tena hadi tumalize masuala ya hapa nyumbani, ndio tutaamua wenyewe. Mambo haya huwa tunaamua wenyewe, tunaendeleaje kuanzia hapo. Katibu.
Wakati huo huo, Spika Job Ndugai amesema taarifa ya ukaguzi wa ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG imekamilika, huku akisema katika ukaguzi hakuna anayejikagua mwenyewe. Spika Ndugai amesema kwa mujibu wa sheria ya ukaguzi wa umma, hesabu za ofisi ya CAG hupitiwa na bunge kwa kuielekeza kamati ya kudumu ya bunge ya hesabu za serikali PAC kufanya kazi hiyo.
Kwa mujibu wa kifungu cha 46 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya ukaguzi wa umma, sheria namba 11 mwaka 2008, hesabu za CAG, yani za Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi, zinapaswa kukaguliwa angalau mara moja kwa mwaka, na kwamba bunge kupitia kamati ya kudumu ya hesabu za serikali PAC huwa ina jukumu la kuteua mkaguzi wa kukagua hesabu za ofisi hiyo. Kwa maneno rahisi, bunge ndio tunatafuta mkaguzi wa nje ambaye ndio anakagua hesabu za ofisi ya CAG. Kwa hiyo kazi hiyo ilikushafanyika huko nyuma na kampuni ya mkaguzi anaitwa EK Mangesho and Company ilikwisha kupatikana na imefanya kazi hiyo ya ukaguzi na imetuletea taarifa ya hesabu zilizokaguliwa.
Mkuu wa operesheni na mafunzo wa Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ, Meja Jenerali Alfred Kapinga amesema kitendo cha askari wa jeshi hilo kusafiri na shirika la ndege la Air Tanzania ATCL kwenda kulinda amani Sudani inaonyesha namna ambavyo wanathaminiwa na serikali.
Tarehe 16 mwezi wa 5 mwaka 2019 tuko mahali hapa rasmi kwa ajili ya kuaga vijana wetu ambao wanakwenda katika jukumu la ulinzi wa amani nchini Sudan katika jimbo la Darfur. Na jambo hili limekuwa ni zuri kwa sababu moja, ni kwa mara ya kwanza toka tumeanza operesheni za Umoja wa Mataifa karibu miaka 12 iliyopita, leo kwa mara ya kwanza tunatumia nyenzo zetu za nyumbani, ndege yetu nyumbani, ndege Air Tanzania kwa ajili ya kuwapeleka vijana wetu katika Umoja wa Mataifa. Jambo hili si tu kwamba linaongeza morali kwa askari, bali pia linaongeza kujiamini. Maana askari akipelekwa vitani na chombo chake cha nyumbani, anajua kwamba anajaliwa. Miaka yote tunatumia mashirika mengine ya nje kuwapeleka, uchumi itafanyika, lakini leo kwa mara ya kwanza chombo cha nyumbani tunapeleka katika operation ya ulinzi wa amani. Hii ni jambo zuri la kujivunia, na ulikuwa ni mwaka mzuri kwa sababu licha ya vijana hawa leo kutumia ndege ya Tanzania, Mwaka huu pia tumefanikiwa kutumia ndege zetu za jeshi kuwapeleka katika ulinzi wa amani.
Kesi ya kuzuia jeshi la polisi kufanya uchunguzi inayomkabili mkurugenzi mtendaji wa mtandao wa Jamii Forum Maxence Melo na mwenzake Mark William imeshindwa kuendelea na utetezi katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Wakili wa serikali Sylvia Mitanto amedai leo Mei 16 mwaka 2019 mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba kuwa shauri hilo limekuja kwa ajili ya utetezi, lakini amekabidhiwa jalada hivyo kuomba muda kwa ajili ya kulipitia. Hakimu Simba ameeleza kuwa wakili aliyekuwa anasikiliza kesi hiyo amehama, hivyo upande wa mashtaka ujitahidi ili tarehe itakayopangwa kesi hiyo isikilizwe utetezi wa washtakiwa wote na ili imalizike kabla ya mwezi wa sita. Baada ya kueleza hayo, Hakimu Simba ameahirisha kesi hiyo hadi Juni 3 mwaka huu kwa ajili ya upande wa utetezi kuleta mashahidi. Na baada ya kupata habari hizo, sasa tunageukia habari za michezo na burudani, ambapo tunaambiwa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limesema kuwa ujio wa timu ya Sevilla kutoka nchini Hispania chini ya udhamini wa kampuni ya michezo ya kubahatisha ya SportPesa Tanzania utaongeza hamasa na maendeleo katika mpira wa miguu nchini. TFF pia imewataka wachezaji wa Simba kutumia fursa ya mechi hiyo kuonyesha vipaji vyao. Mechi hiyo itaonyeshwa na DStv kupitia Super Sport namba 9. Timu ya Sevilla FC inatarajiwa kuwasili Tanzania Mei 21 na baadaye kucheza mechi ya kirafiki ya kimataifa dhidi ya timu ya Simba Mei 23 kwenye uwanja wa Taifa kuanzia saa 1 usiku. Rais wa TFF Wallace Karia amesema kuwa Sevilla FC ni timu kubwa yenye historia kubwa katika soka duniani na hivyo ujio wake utawavutia mashabiki wa soka hata wananchi jirani ili kuja kushuhudia wachezaji nyota wanaocheza bara la Ulaya. Mpaka hapo MCL Matukio hatuna la ziada. Kwa habari zaidi tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii utapata mwendelezo wa matukio yote yanayojiri ndani na nje ya nchi. Asante na alamsik.
Subscribe MCL Digital.